Praise God.
Amen.
My name is David Onyo.
Jina langu David Onyo, natokea Nigeria.
I'm from Nigeria. The God of Mwamposa is the living God.
Mungu wa Mwamposa ni Mungu anayeishi.
Pigia Yesu makofi tena.
Clap for Jesus once again.
I really thank God so much. I was suffering from epilepsy, kifafa.
Nilikuwa nasumbuliwa na kifafa.
I've been to Muhimbili several times. I've taken care of tablets, spent a lot of money.
Nimekuwa Muhimbili muda mrefu, nimetumia pesa nyingi.
But a friend of mine told me, please try to come to Mwamposa.
Na rafiki yangu akaniambia hebu jaribu kuja kwa Mwamposa.
Other friends say, Mwamposa is a Freemason. I say, no. As I'm going to Mwamposa, it's my first bus stop. I'm going to be healed.
Na watu wengine, rafiki zangu wengine walikuwa wanasema Mwamposa ni Freemason, lakini nikasema mimi nitakwenda na yeye ni apostle wangu wa kwanza.
Wakasema ni Freemason. Pigia Yesu makofi.
So when
Aha.
I came on December to worship here at the night, night over,
Nilivyokuja kwenye mkesha Disemba mwezi wa 12,
when I went back home where I'm staying, I saw a snake inside my bedroom.
nilivyorudi nyumbani ninakoishi nikaona nyoka kwenye chumba ninacholala.
I poured the anointing water with the oil.
Nikaachilia mafuta ya upako na maji ya upako.
So I started praying
Nikaanza kuomba,
during the period of cake.
na kipindi cha keki ya upako
I came to the church on Sunday. I took the cake.
nikaja hapa kanisani Jumapili na nikachukua hiyo keki.
When I took the cake,
Nilivyokula hiyo keki,
it was on Monday. I came back around 7 p.m.
nilivyokuja Jumatatu saa 1 usiku, nikaona tena nyoka mwingine
I saw a snake entering in the door.
anaingilia mlangoni.
I poured the water, anointing oil.
Nyoka ndio huyo hapo.
Nikaachilia mafuta ya upako na maji ya upako.
Yeah. So started from that day,
Kutokea siku hiyo
I was healed. I've never fell down anymore.
nikapona kabisa na sikuanguka tena.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Come here, brother.
So the God of Mwamposa is a real God.
Mungu wa Mwamposa ni Mungu wa kweli.
Pigia Yesu makofi. Aha.
So I really thank God so much because I was having issue of business, stuck or business because of the evil spirit disturbing.
Nilikuwa nashindwa hata kufanya biashara kwa sababu nilikuwa na hiyo roho ya giza inanisumbua.
So a friend of mine called me yesterday that he's going to send money to me on Monday next week.
Akasema kuna rafiki yangu amenipigia kwamba Jumatatu tuonane.
And I was about to sell my car. I tried the way to sell it. It was very difficult for me. Somebody came from nowhere. He wanted to buy the car today.
Na nilikuwa nauza gari yangu kwa muda mrefu, ilikuwa hainunuliwi, lakini leo kuna mtu amekuja kutokea sehemu sijui, ametaka kununua gari yangu.
Anasema nataka ninunue gari lako.
Nataka ninunue gari yako.
Aha.
So I really appreciate God. I really thank God so much for healing me because kifafa used to be falling down every week, every week, every week. But since I ate the cake, I'm healed.
Kifafa kimenisumbua kila wiki, kila wiki, lakini tangu nilikuwa naanguka kila wiki kwa kifafa, lakini tangu nimepokea uponyaji mpaka leo sijaanguka tena.
Alikuwa anaanguka kila wiki.
You can see my mark here. I fell down last time when I came for the first time here. You can see the mark in my face.
Niliumia na unaweza kuona kovu kwenye uso wangu.
So I really appreciate God. I thank God so much for my life.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu na namshukuru sana Mungu.
Come here. Hallelujah. Unaweza ukaona mtu kama huyu.
Na apostle alisema kwamba kama asingepona hapa
Mtume.
Anasema,
angejiua.
so you wanted to kill yourself.
Yeah, yes. I wanted to kill myself this month.
Nilitaka kujiua.
If I couldn't able to heal, I would have killed myself.
Kama nisingepona ningejiua.
Alikuwa ameamua kujiua.
Alikuwa amefanya maamuzi ya kujiua.
God has healed you.
Amen.
You are free now.
Mungu amekuponya na uko huru sasa.
Amen.
Anasema alikuwa anauza gari aliuziki.
He said he was selling his car and the car was not sold.
Mambo ya kiuchumi yalikuwa hayaendi vizuri.
And things of economy were not going well.
Hello.
Hello?
Saa hii anapigiwa simu.
Right now is phone called.
Unajua unaweza kuzuiliwa mpaka simu zako za maana.
You know you can even stop your important calls.
Hata anataka kukupigia hakupati.
Even the one who is calling you cannot reach you.
Akitaka kupiga inazuiliwa.
When they want to call you, they are not reaching you.
Milango yako imefunguka sasa.
Your doors are open now.
Watu wazuri watakupata.
Good people will get to you, and beautiful people will get to you.
Watu wema watakupata. Mamajusi waliobeba dhahabu watakupata.
The wise men who carry the gold, but Herod, they will never find you.
Maherode hawatakupata.
Hallelujah. Glory, glory, glory.
Kifafa anakwambia mahali hapa aliumia kwa ajili ya nini?
Epilepsy, he tells you, he wounded himself. Why?
Alienda Muhimbili Hospital. Ameenda, ameshindikana, akamwambia try, nenda kidogo kwa Mwamposa.
Go to Mwamposa.
Akitaka kuamua kuja,
When he made a decision to come, he was told, Mwamposa is a Freemason, do not go.
anaambiwa Mwamposa ni Freemason usiende. Na hao wanakuambia Mwamposa ni Freemason usiende.
Those who are telling you Mwamposa is Freemason, do not go.
Ukiambia naenda kwa waganga wanakuambia nenda.
If you tell them that I'm going to witch doctors, they tell you to go.
Should I share? Pastor, I want to say something, man of God.
Yes.
And also they took me in a native doctor in a place called Buguruni.
To which doctor?
Yes.
Walimpeleka Buguruni kwa
Na pia walimwelekeza kwa mganga kienyeji
So
They told you
Buguruni.
I pay a lot of money.
Na nikalipa pesa nyingi.
So they gave me something to be showering in the morning and other one to be putting in my face, in my body.
Wakanipa mafuta ni ya kuogea, lakini mengine ya kupaka kwenye mwili wangu.
Then other native doctor told me that he want to take me to the forest.
Na mganga kienyeji akaniambia anataka kunipeleka katika msitu
That I have to pay 750,000 shilling.
msitu
na anatakiwa kulipa 50,000.
And I have to pay 750,000.
50,000. 50?
750,000 shilling.
750,000.
750,000.
Yeah.
750,000.
Aende polini. Aha.
Then I have to bring goat, the male goat and the female goat.
Natakiwa nipeleke mbuzi wa kike na mbuzi dume
Dume
And also with the cuckoo, with the red cuckoo.
na kuku
Yes.
na kuku mwekundu.
After getting to the forest,
Na tukifika pale kwenye msitu wanatakiwa wachimbe shimo, na nitakuwa mle ndani ya hilo shimo.
they have to dig a hole. Then I will be inside. Then they will slaughter the goat. Then they will pour the blood in my body.
Watachinja huyo mbuzi na kumimina kwenye kichwa changu.
damu.
Then I said, no, I can never do it. Yeah.
Na nikasema hapana, sitaweza kufanya hilo.
The other stuff they gave to me, then I throw it out.
Wakanipa vitu vingine nikavitupa.
Yes.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Lift up your hand. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uponyaji, ishara na miujiza, baraka na kibali.
Father, I thank you for healing, sign and wonders, blessings and favor.
Utukufu ni wako Mungu.
Glory is yours, God.
Kijana huyu akakucha wewe, akakucha wewe
This youth, he have worshipped you. May he worship you and follow you all his days, and worship you only and believe in Jesus.
na kukufuata wewe siku zake zote, na kukucha wewe Mungu wa pekee, na kumwamini Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu.
That is our Lord and our Savior.
Asante kwa uponyaji wako na wokovu wako.
Thank you for your healing and your salvation.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
You are free. Thank you, Jesus, for your healing and miracle. You are delivered. Go.